Karibu Tuzo Online.
Achilia mbali tarehe zote duniani, lakini tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 ni tarehe ambayo Watanzania wengi walishtuka. Ni tarehe ambayo Watanzania walipigwa na butwaa. Wengine hawakuamini kile walichokisikia. Alikuwa ni Mama Samia Suluhu akitangaza msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Sasa leo tunakuletea listi au orodha ya viongozi wa Afrika ambao hao walifariki wakiwa madarakani. Mwaka 1999 Mfalme Hassan wa Pili alifariki akiwa na miaka 70. Huyu alikuwa ni mfalme wa Moroko. Alifariki akiwa na homa ya mapafu. Lakini mwaka 1999 Ibrahim B. Mainasara alifariki akiwa na umri wa miaka 50. Huyu alikuwa ni rais wa Niger na aliuawa. Lakini mwaka 2001 Laurent Kabila alifariki akiwa na miaka 61. Huyu alikuwa ni rais wa demokrasia ya Kongo na huyu naye aliuawa. Mwaka 2002 Muhammad H. Egal alifariki akiwa na umri wa miaka 73. Huyu alikuwa ni rais wa Somali, lakini huyu ugonjwa wake haukutajwa. Mwaka 2005 Gnassingbé Eyadema yeye alifariki akiwa na umri wa miaka 69. Huyu alikuwa ni rais wa Togo, naye alifariki kwa mshtuko wa moyo. Mwaka 2008 Levy Mwanawasa alifariki akiwa na umri wa miaka 59. Huyu alikuwa ni rais wa Zambia. Huyu alifariki kwa kiharusi. Lakini mwaka 2008 tena huo huo Lansana Conte akiwa na umri wa miaka 74, rais wa Guinea, alifariki kwa kisukari pamoja na ugonjwa wa moyo. Mwaka 2009 Omar Bongo akiwa na umri wa miaka 72, rais wa Gabon, alifariki kwa saratani ya utumbo. Mwaka 2009 Joao B. Vieira, umri wa miaka 69, alifariki na huyu alikuwa ni rais wa Guinea Bissau. Huyu aliuawa. Mwaka 2010 Umar M. Yar'Adua, umri wa miaka 58, rais wa Nigeria, alifariki kwa matatizo ya moyo. Mwaka 2011 Muammar Gaddafi, umri wa miaka 69, huyu alikuwa ni rais wa Libya, aliuawa na waasi. Mwaka 2012 Malam B. Sanha akiwa na umri wa miaka 64, rais wa Guinea Bissau, alifariki kwa kisukari. Lakini mwaka 2012 tena Bingu wa Mutharika akiwa na umri wa miaka 78, huyu alikuwa ni rais wa Malawi, alifariki kwa mshtuko wa moyo. Mwaka 2012 John Atta Mills akiwa na umri wa miaka 68, rais wa Ghana, alifariki kwa saratani ya koo au kiharusi. Lakini pia mwaka 2012 Meles Zenawi akiwa na umri wa miaka 57 alikuwa ni waziri mkuu wa Ethiopia, ugonjwa haukutajwa. Lakini pia mwaka 2014 Michael Sata, huyu alikuwa ni rais wa Zambia, akiwa na umri wa miaka 77 alifariki na ugonjwa haukutajwa. Mwaka 2020 Pierre Nkurunziza akiwa na miaka 64, rais wa Burundi, alifariki kwa mshtuko wa moyo. Lakini mwaka 2021 John Pombe Magufuli akiwa na umri wa miaka 61, rais wa Tanzania, yeye naye alifariki kwa matatizo ya moyo. Hao ni baadhi ya viongozi wa Afrika ambao walifariki wakiwa madarakani. Chanzo ni uchunguzi kutoka shirika la utangazaji kule Uingereza, BBC. Kama bado hujasubscribe, una nafasi ya kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu nyingi ambazo huwa zinaendelea kutokea. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.